Meza yetu ya ripoti za siku ya leo ni kuhusiana na jinsi serikali ya Rais William Ruto ilifahamu tangu mwanzoni kuwa kampuni ya Adani inahusishwa na kashfa za utapeli katika nchi zingine za kigeni. Na kushangaza zaidi kuwa Rais William Ruto kwa njia isiyo ya moja kwa moja alihusika na kashfa za Adani bila kujali hatima ya walipa kodi wa Kenya, ili mradi anufaike yeye kibinafsi. Naam, na ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Disemba mwaka wa 2024, nakukaribisha nikupashe yale yanayojiri nchini Kenya na ambayo imejawa na utapeli na unafiki. Lakini kama ilivyo desturi yetu, na kuomba uchukue sekunde yako moja ubonyeze alama ya like, kisha ubonyeze neno subscribe, na ifikiapo tamati ya chapisho la leo utajua ni kwa nini Rais William Ruto alikuwa tayari kuwapa kampuni ya Adani mamlaka ya kusimamia viwanja vya ndege hapa nchini. Mtazamaji wangu, kwa makini naomba utazame kipande cha video ambayo nitakuchezeshea. Video ya kwanza ni ya mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2024, ikiwa ni ya waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ambaye kwa wakati huo alikuwa waziri wa barabara na uchukuzi. Hii ni akijibu swali kuhusiana na sakata ya kampuni ya Adani ambayo ilidaiwa kuchukua umiliki wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Video ya pili ni yake naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua ya mnamo mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2024 akitoa kauli yake kuhusiana na sakata hiyo hiyo tu ya kampuni ya Adani.
To be very clear, Mr. Speaker, to the people of Kenya, I have not and I do not have the capacity to enter into any PPP as a person, as a cabinet secretary. And I have not in any way sold the airport. Mr. Speaker, the truth of the matter is this. The president has said this publicly.
Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady, iko na ukora. That is corruption. It's not a government program. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika.
Naam, kauli yake Kipchumba Murkomen na ile ya Rigathi Gachagua iliidhinishwa uhalali wake kupitia chapisho la hapo jana, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Disemba, ambapo chapisho lilivuma sana mitandaoni ya kijamii kuhusiana na kupigwa marufuku ya kusafiri nchi ya Marekani kwa Kipchumba Murkomen na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Kwa kifupi, travel ban hii inamaanisha kuwa Murkomen na Sudi hauwezi kupata visa ya uhamiaji aidha kutoka Kenya ama Marekani. Hivi basi hawawezi kusafiri Marekani kwa madai kuwa walinufaika na miradi ya Adani kwa njia ya kupokea hongo ili kuwezesha zabuni ya Adani, hii ikiwa ni kulingana na ujasusi na uchunguzi wa nchi ya Marekani. Uvumi ambao baadaye uliibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa huenda ukawa ni ukweli ama ukawa ni uvumi bandia. Lakini endapo ni uvumi wa ukweli, basi ina maana kuwa Rais William Ruto alifahamu haya yote na pia alinufaika kwa njia moja ama ingine, kama ilivyothibitishwa kwa njia isiyo ya moja kwa moja na vipande za video ambazo nimekuchapishia hapo awali. Kwa kuwa wawili hawa Kipchumba Murkomen na Rigathi Gachagua walinyoosha kidole cha lawama kwa Rais William Ruto, na pia kutokana na ukweli wa kwamba unaelewa mtu zaidi kupitia marafiki anaohifadhi, basi kuhusishwa kwa Waziri Kipchumba Murkomen na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi katika sakata ya kampuni ya Adani ina maana kuwa Rais William Ruto alijua haya yote kwa kuwa ni wa karibu wake sana. Mtazamaji wangu, tukiangazia kwa njia ingine ya endapo uvumi huu ulikuwa bandia, basi ina maana kuwa Wakenya baada ya kusalia kwa muda mrefu kwenye giza ya maswali yasiyo na majibu, waliamua kujitegulia kitendawili cha sakata ya zabuni ya kampuni ya Adani kuhusiana na mamlaka yao ya kusimamia viwanja vya ndege hapa nchini kupitia chapisho hili lao la travel ban kwenye mitandao yao ya kijamii.